Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati Yanga ikiwa inajiandaa kuelekea huko nchini Tunisia na baadhi ya wachezaji, tayari kuna mambo magumu ambayo yanaendelea ndani ya klabu hiyo, hasa pia kutokana na baadhi ya wachezaji kuanza kutengana kikosini kutokana na taarifa ambayo iliyopo. Lakini hii yote imetokea ni kutokana na matokeo ambayo waliweza kuyapata kwenye mchezo dhidi ya Club Africain ambayo sare kwa kutokufungana. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambayo bado haijathibitishwa moja kwa moja inaarifiwa kwamba mchezaji Bernard Morrison ameondoka kambini na ugomvi mzito unaendelea ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo Bernard Morrison ameondoka kambini, wakati huo pia timu ikiwa inajiandaa kutaka kusafiri moja kwa moja kuelekea huko Tunisia. Lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga wao pia wameeleza kwamba hakuna chochote kinachoendelea ndani ya klabu hiyo na kuna amani kubwa, wao wanajiandaa kwenye mchezo ambao unakuja. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu hiyo, licha ya taarifa ambazo zinaeleza kwamba Bernard Morrison ameondoka kambini. Lakini suala la Morrison kutokuwepo kambini imeelezwa kuwa amepatwa na majeraha na ndio maana moja kwa moja yupo kambini, yupo anaendelea kusimamiwa. Lakini pia Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka wa EFM, ameweza pia kuripoti taarifa kwamba Morrison tayari hayupo Tanzania, ameondoka na amesafiri moja kwa moja kuelekea huko nchini Ghana, lakini pia ataungana na timu moja kwa moja nchini Tunisia, jambo ambalo kwa upande wa Jemedari ameweza kueleza kwamba ni jambo ambalo alipo sawa, kwani mchezaji kuanza kujiweka kivyake vyake na timu kuweza kumruhusu kwamba mchezaji huyo yeye ataelekea nchini Ghana, baadaye ataelekea Tunisia, wakati timu ikiwa tayari imeshafika na timu itakuwa tayari imeanza mazoezi, ya maana kwamba Bernard Morrison ndio ataonekana huko. Kwa hiyo jambo hilo kwa upande wa Jemedari Saidi ameweza kuripoti na kuweza kueleza kwamba uongozi wa Yanga namna ambavyo wanaendesha mambo yao, wanaendesha mambo kizamani, lakini pia ameongeza kwa kusema kwamba haya mambo yanatokea Afrika tu, na kama mambo yanaendelea kuwa hivi tutaendelea kuiona Yanga kutofanya vizuri, kwa sababu wao wanaendelea kuyafanya yale ambayo hayastahili kwa upande wa wachezaji. Yani wachezaji wanakuwa wakubwa kuliko timu. Hilo jambo litawapelekea zaidi kuto kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Huyo ni Jemedari Saidi akiwa na ripoti kwa kile ambacho kimetokea ndani ya klabu ya Yanga, hasa pia wachezaji kuonekana hawapo vizuri, lakini pia wakati huo huo ukiachana na wachezaji, uongozi pia bado anaendelea kujitafakari kutokana na matokeo ambayo ameyapata. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza baada ya Bernard Morrison kuondoka kambini kama taarifa ambavyo inasema? Toa maoni yako nami nitayapitia. Asante.